Tuelekee katika ukanda wa maziwa makuu huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunaambiwa kwamba nchi hiyo inaimarisha hatua zake za kisheria za kimataifa ili kutetea maslahi yake dhidi ya ukiukaji wa haki za binadamu na unyonyaji haramu wa maliasili zake. Muda mfupi uliopita nilifanya mahojiano na Mialano Tangani David ambaye ni mwanasiasa, mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha ANAPAD kutoka katika jiji la Nairobi nchini Kenya, kutaka kufahamu kutoka kwake yeye binafsi amepokeaje hatua hizi. Mialano alianza kwa kunijibu.
Kwa kweli kama serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaweza ikachukua hatua hizo, zitakuwa hatua za kimsingi, kwa sababu ipo mojawapo ya vigezo ambavyo vinatuma na vinachangia kwa fujo ambazo tunazo katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukosaji wa amani katika nchi hiyo unaletwa na tena pia na watu ambao wanaingia kinyume cha sheria katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama serikali ya Bwana Tshisekedi inaweza kuchukua hatua hiyo ya kuwachukulia hatua za kisheria wale wote ambao wanaingia kinyume katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, itakuwa jambo la msingi na linaweza kupunguza visa vya vikundi haramu ambavyo vinashikilia silaha kinyume na taratibu na kinyume na sheria. Hilo jambo kivyangu mimi inanipatia courage ya kusema kweli ni kitu, kwa sababu watu wakiingia kinyume na sheria katika nchi ni mojawapo ya ujambazi, mojawapo ya vikundi vya uhalifu na mojawapo tena katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo inaweka watu wengi kuwa kujiunga na vikundi ambavyo vinashikilia silaha kinyume na sheria. Na kama serikali hiyo Bwana Tshisekedi inaweza kuchukua hatua hiyo ya kupambana na watu ambao wanaingia kinyume na sheria katika nchi ya Kongo, ni kitu cha maana na ni jambo la msingi zaidi sana mno.
Changamoto hizi za kiusalama ambazo DRC inapitia, jamii ya kimataifa inaonekana kulifumbia macho Mialano. Kwa nini?
Na hilo ni jambo sisi wote wananchi tunazidi kujiuliza, kwa nini jambo hili ambalo linasumbua nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jamii la kimataifa wanaifungia macho? Na ninaweza kuwa na vigezo viwili au vitatu vinatuma jamii ya kimataifa inafungia jambo hilo jicho. Kwa mfano, wakati tulipokuwa katika mazungumzo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vikundi ambavyo vinashikilia silaha, kuna mojawapo ya vikundi vile ambavyo havikuhudhuria kwenye mazungumzo ya kutafuta amani kama kikundi cha M23, ambao kwa sasa sisi wa Kongo tunakwenda kushutumu M23 kwa sababu M23 inapata usaidizi katika nchi ya Rwanda kutoka Rwanda. Lakini tukiangalia vinginevyo, wakati nchi hizi za Afrika Mashariki walipoingilia swala hili kutaka kuambia serikali ya Kongo wachukue hatua kwa sababu ya M23, serikali yetu ya Kongo ilijibu kusema ya kwamba kikundi cha M23 ni Wakongomani. Na kama sasa ni Wakongomani, kwa nini sasa Kongo inazidi kushutumu Rwanda na mnasema Rwanda inasaidia M23 ndio ya Rwanda? Hapo kwa sasa serikali ya Kongo imesema na kuhakikisha kwamba M23 ni Wakongomani wenyewe. Sasa hilo ni jambo mojawapo ambalo lilituma jamii la kimataifa walifumbue macho jambo hili la kutafuta suluhisho la amani ya Kongo, kwa sababu serikali ya Kongo wakati ilipoulizwa na jamii ya kimataifa walikiri kusema ya kwamba M23 si Wanyarwanda, ni Wakongomani. Sasa kama ni Wakongomani, wao watafute suluhisho wao kwa wao. Ni jambo lipi ambao watafanya? Wakae kwenye meza mazungumzo na M23 waone ni jambo lipi ambalo linasumbua Kongo. Na hilo mojawapo ni kitu ambacho jamii ya kimataifa inafumbia macho kidogo swala hili la mapigano ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naam, miongoni mwa nchi ambazo zimetajwa ni Rwanda. Unadhani kutokana kwa uhusiano ambao Rwanda iko nao na baadhi ya mataifa yenye nguvu, unadhani hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa dhidi ya Rwanda?
Unajua, Rwanda ina mahusiano makubwa na nchi hizo, sikatai, lakini kuna zile protocol, kuna ile mikataba ambayo ilisainiwa, kuna mikataba ya kimataifa ya kutafuta suluhisho la amani, kuna mikataba ya kikanda tukisema vile East Africa Community ama mikataba ya Grand Lake, na kuna mikataba nyingine ya ujirani mwema ipo.
Kama Rwanda ina nguvu katika mataifa, vivyo hivyo hata serikali ya Kongo ina nguvu katika mataifa. Lakini kama nguvu ya Rwanda itakuja kuzidi nguvu ya Kongo, na sisi njoo tunatuumia Rwanda inatusumbua, itaonekana kuna jambo fiti ambalo la kimataifa wanalo kwa dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na jambo hilo wanataka kulifanya kama jinsi walivyofanya Suda, ili Suda ikuje kujigawa mara mbili. Lakini sidhani, kwa sababu kama serikali ya Kongo inachukua hatua hiyo ya kutaka kuchukua mambo hayo ya kushika watu ambavyo wanaingia kinyume na sheria katika nchi ya Kongo, na kama wamechukua hiyo hatua, inaonekana kuna msukumo fulani ya jamii ya kimataifa dhidi ya nchi ya Kongo, kwa sababu mula wa kwanza wa Bwana Felix Tshisekedi aliingia sana katika diplomasia, na hata mula huu wa pili ameingia zaidi sana. Labda kuna msukumo fulani ambao unasukuma nchi yetu ya jamhuri na serikali ya Bwana Tshisekedi kuchukua hatua hizo. Hawawezi wakachukua hatua hizo bila ushirikiano na jamii ya kimataifa na bila tena ushirikiano na jamii ya kikanda.
DRC vile vile imesema itaichukulia hatua za kisheria kampuni ya Apple ya Kimarekani kuweza kutumia bidhaa zake na rasilimali ambazo au madini ambayo yanachimbwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinyume cha sheria. Unadhani mahakama ya haki ya Umoja wa Mataifa inaweza ikawajibisha kampuni ya Apple, haswa hapo ukizingatia kwamba hiyo ni kampuni ambayo inamilikiwa na nchi yenye nguvu zaidi duniani, Marekani?
Kama mahakama ya kimataifa inajua haki na sheria za kimsingi, kwa sababu na kampuni hiyo ya Apple, kuna vigezo vyenye viko wazi ambavyo vinaonyesha kampuni ya Apple inasahini mikataba na serikali ya Rwanda, na hiyo ndio tunazidi kupiga zaidi sana. Hata sisi, hata kama ijapokuwa mimi ni mwanaharakati wa kisiasa, hata ijapokuwa mimi ni kiongozi wa chama cha kisiasa, na hapa nasimama pamoja na serikali yetu ya Kongo wachukulie kampuni hiyo ya Apple. Kwa sababu hiyo kampuni hapo inaenda kusaini mikataba, ni kama vile Europe, Umoja wa Europa jinsi walisaini mikataba na nchi ya Rwanda, na wanajua Rwanda haina madini yoyote ambayo itawasaidia. Vivyo hivyo kampuni hiyo ya Apple, kama Kongo yetu serikali ya Kongo imesimama kusitaki kampuni ya Apple katika mahakama ya Umoja ya ICC, hata sisi tunalisapoti na tunalisapoti kwa sauti kubwa, kwa sababu Apple itasaini mikataba ipi na Rwanda, na Rwanda haina yale madini, na hiyo ndio mikataba tunasema. Na hata na si Kongo peke yake, hata nchi zingine jirani zinasapoti Kongo wakichukua hatua hiyo ya kustaki hiyo kampuni ya Apple, itakuwa jambo la msingi, kwa sababu Apple inatumia damu za wananchi ili wapate kujitajirisha wenyewe, kwa sababu wakikuja kwa mlango wa Rwanda itakuwa ni kinyume cha taratibu na kinyume cha haki. Na ndio hivyo, hilo jambo ni la msingi. Na kama kweli mahakama ya kimataifa inajua haki, watachukulia kampuni hiyo hatua za kisheria. Na kama mahakama itanyima Kongo haki, sasa na vile sisi tutakwenda kulazimisha nchi yetu ya Kongo itoke katika mkataba huo wa Rome, huo wa ICC, tujiondoe, kwa sababu Rwanda haiko huku, Russia haiko huku, Marekani haiko katika mkataba wa Rome. Hata sisi Kongo tukitoka hakutakuwa shida lolote. Burundi ilitoka. Kama itashindwa kuchukulia kampuni hii ya Apple hatua za kisheria, sisi kama vile wanaharakati wa kisiasa, sisi vile kama vile wananchi, tutasurutisha serikali yetu tujiondoe katika mkataba huu wa Rome wa haki za kibinadamu.
Mialano Tanganyika David, shukrani kwa kuzungumza nasi.
Asante sana, mimi nimeshukuru zaidi sana ndugu mtangazaji.